Bwana, baada ya mnyama kucheza mchezo wa kwanza wa pale Amani Zanzibar na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, sisi kazi yetu ni kama kawaida, tunaleta kipaza kwa mashabiki wao wanasemaje baada ya mnyama kuweza kushinda bao moja tu, moja tu. Je, unakofuata ni vipi? Atatoboa? Nataka nizungumze na wao ambao wako hapo bwana. Hebu nikae kwanza hapa vizuri kabisa. Bwana, niko na pande zote zimekaa hapa. Pande huu iko jamaa na logo yake hii ya wananchi, wanaitwa wananchi wenyewe, wana Yanga, Mambere, kweli hapa nyuma mwiko kazi kazi kweli kweli.
Ya wananchi. Kama kawaida, nyuma mwiko.
Nipo pia hapa na nguvu moja bwana, ubaya ubwela anakwambia mpaka Afrika ya Kusini
Ubaya ubwela. Afrika ya Kusini kunjani tunakuja huko.
ya hatari. Anakwambia mwanangu anakuja huko na wanawafuata vizuri kabisa. Mimi naitwa Stuart Mohamed, niko na mashabiki hapa. Kama atakuwepo Azam itakuwa poa kabisa. Tumsikie naye anasema, lakini hapa ndio nao tayari hapa mnyama yupo na mwananchi yupo. Bwana nakuta nani ndugu yangu?
Ya, mimi wananiita perfect mzee.
Bwana perfect kama perfect vizuri kabisa.
Ya, tuko vizuri mzee, kama unavyoona live.
Si ndio? Bwana nimeona mnyama ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na hii hatua ya robo finali mashindano ya shirikisho yale kaka.
Ya, ni kweli mzee. Tumemuona. Ya.
Vipi anatoboa unakoenda huko?
Kiuhalisia mnyama anaenda kutoboa. Kwa maoni yangu mimi mnyama anaenda kutoboa. Ukiangalia numbers mpaka sasa hivi zinambeba kwa sababu ana advantage ya goli moja. Itategemeana na kocha wao wa Simba ataenda na plani gani. Akienda na plani nzuri, hasa akienda na kushambulia. Mimi napendelea kwanza akienda kushambulia apate at least hata goli, akashambulia sasa kipindi cha kwanza akipata hata goli moja, hiyo itamfavor sana kwa sababu hata anapokwenda kufanya sabu za kuingiza wale viungo wake ukabaji kama akina Okejepha na wengine, anaenda kukaba tayari anakuwa na advantage ya goli mbili ambazo kama Stellenbosch inatakiwa apate goli tatu.
Akashambulia ugenini pale.
Kwa hiyo akienda na approach hiyo, mimi na uhakika kabisa mnyama anaenda kutoboa.
Unaona atapata goli moja ambao unalizungumza ugenini.
Akienda ugenini na approach nzuri kama nilivyotangulia kusema awali, anaenda kutoboa kabisa vizuri kabisa.
Vizuri. Kwa namna ambavyo uliwaona wale Stellenbosch katika kipindi cha pili walivyocheza, walikuwa na ubora mkubwa zaidi tofauti na kipindi cha kwanza.
Yeah.
Na vile wako ugenini, nyumbani sio itakuwa mara mbili ya kile walichokifanya.
Ni kweli Stellenbosch ni timu nzuri sana, hasa nilipenda approach yao ya kocha wao kwa sababu waliweza ku maintain intensity ya Simba. Simba alienda kushambulia sana na wenyewe walikaa, ukiangalia walikaa sana nyuma ya timu kwa kiasi kikubwa, lakini walipokuwa wakipata mpira wanaenda kupiga counter attack. Sasa sijategemea mwalimu wao ataenda na approach gani, lakini naamini kama nilivyoongea awali, mnyama anaenda kutoboa, imradi tu akienda na mbinu nzuri, akienda na approach ya kushambulia katika kipindi cha kwanza. Sasa dakika za kwanza hakikisha anapata goli moja ili atanue mtaji wake wa magoli mawili na kumwezesha kuweza kumpa mzigo mkubwa Stellenbosch wa kupata goli tatu kwa kule katika uwanja wa South Africa. Mimi akienda na approach hiyo anaenda kutoboa kabisa kirahisi.
Bwana, mpaka sasa hivi mnyama ana faida ya bao moja ili aweze kwenda katika hatua ya fainali. Vizuri kabisa ni kuongeza bao jingine ambalo linafuata. Je, linawezekana hivyo? Mnyama pia niko naye shabiki wa Simba. Bwana, nakutana nani umesema?
Bana mimi wananiita Musa Dembele almaarufu kama Mwampanzu.
Bwana Mwampanzu. Yaani mnyama sasa hivi mnajiita mpaka kina Mwampanzu.
Kwa sababu yule sisi wa yeye tumemchapa na mwa pale.
Unaongeza pale.
Tumeongeza wenyewe. Kwa ukae hiyo.
Kwa hiyo lazima ukitaja jina lako na nani na nani uweke
Mpanzu. Yaani yeye hata kama kwenye simu popote ulivyonisave na mbele ongezea na neno Mpanzu lisikosekane hiyo.
Mpanzu. Kwa hiyo kama jamani anaitwa Mbushi Kuilasa Mwampanzu.
Mwampanzu.
Bwana, hiyo imekaa vizuri kabisa.
Imekaa sana.
Bwana mnyama anakwenda kucheza mchezo unaofuata bwana ili kufuzu hatua ya fainali.
Naam.
Nyumbani goli moja. Vipi huko? Kunjani.
Kwa mnyama hii game kwake tunaweza kusema kwamba kwa mimi kama shabiki wa Simba nampa Simba moja kwa moja.
Mnyama moja kwa moja.
Kwa nini nampa mnyama moja kwa moja? Kwanza mnyama ni mkubwa. Ukiangalia Stellenbosch sio kama ni wabaya, ni wazuri, lakini mnyama ni mkubwa. Cha pili, angalia game nyingi alizocheza Fadlu ugenini, sio mtu wa kulinda, anashambulia.
Ndio.
Na ukiangalia sasa hivi anataka zaidi matokeo na anacheza na junior, yeye ni senior tayari. Na mbali na yote pale ni kwao, anaujua mpira wa South nje ndani, na ile timu anaijua vyema. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi mashabiki wa Simba, sisi tumeenda fainali moja kwa moja fainali, tunasubiri muda tu ufike, ila sisi tuko fainali.
Moja kwa moja mko fainali. Yaani moja kwa moja.
Fainali Simba to the final.
Bwana jamaa Mpanzu hapa anakuambia moja kwa moja wanakuambia anaenda fainali. Wewe unasemaje? Bwana shabiki mwingine bwana anakuta nani bwana?
Wananiita Chachamura mama.
Chacha bwana, shabiki wa timu gani wewe?
Ndio. Ni shabiki wa Simba kabisa, lia lia.
Ah, mnyama. Na wewe tukuite Mwampanzu nini bwana?
Ah, unaweza kusema
Eh? Kuna jamaa anakuambia wewe ana Simba sasa hivi wote inabidi wote mjibatize pale Mwampanzu.
yeye Mwampanzo, lakini mimi naweza nikawa Mwakibu.
Ah, Mwakibu sasa wewe. Ai, ni noma kabisa hii. Wewe umechagua upande wako. Bwana, kwa nini umechagua Mwakibu jana umechagua pale Mwampanzu?
Namkubali kwa kweli.
Ah, wewe Kibu.
Hata Mpanzu mwenyewe namkubali, wote nawakubali wachezaji wangu.
Shabiki wenu, shabiki mshikaji wenu kabisa hapa wa Yanga anakwambia nyinyi mnatoboa. Wewe unaona hiyo nafasi?
Nafasi mimi ninayo, naiona kabisa. Yaani naiona natoboa kwa hasa kama tukishambulia tukienda sana na moto la kipindi cha kwanza sasa tukapata goli.
Mnatoboa.
Kwa sababu kule ukishapata goli umevunja kila kitu. Kwa sisi yani tunatakiwa tutangulie yani mapema tu kupata goli afu sababu wale tusiwadharau sana. Yani mimi ninachosema tu mwalimu asiwadharau. Wale jamani wazuri. Japo ni timu ndogo lakini ni wazuri sana. Kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza walituonyesha wana kitu. Lakini mkubwa ni mkubwa tu, atabaki kuwa mkubwa. Kwa mkubwa, Simba ni timu kubwa na imecheza yale mashindano mara nyingi sana. Kwa hiyo ina uzoefu pia, inajua kila kitu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo mwalimu akipanga vizuri kikosi na wachezaji wakajituma, tunapata matokeo mazuri tu.
Kwa hiyo ile inawezekana vizuri.
Yaani inawezekana vizuri tu kaka.
Simba ataweza kushikilia bomba dakika 90 asifungwe goli lolote au magoli mawili.
Kwenye kusema kushikilia bomba hapo sasa, tusishikilie bomba. Unajua ukishasikia wewe ni mkubwa, huwezi kushikilia bomba. Mkubwa ni mkubwa tu, lazima utangulie. Hata ukishika site milo unaenda. Kwa sababu wewe ni mkubwa, unajua nitashika wapi. Mimi ninachosema kwamba tusilinde, twende kama kawaida yetu. Kipindi cha kwanza shambulia, shambulia, pate goli. Sasa hapo ndio unajua kwamba nalinda nini sasa. Kwa sababu huwezi kwenda moja kwa moja una bao moja unaanza kulinda, uongo kaka.
Okay.
Hata ningekuwa mimi kwamba nakuja nalinda tu, najua wewe ni mzuri nalinda kwako. Kuna siku nitasinzia utanipiga.
Bwana Mwakibu anasema kwamba wao wanakwenda kufanya vizuri, si ndio? Unamwona Simba kufanya vizuri fainali baada ya kuvuka nusu fainali?
Fainali itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu kama ukiangalia hata akipita hii hatua nusu finali anaenda kukutana na Berkane. Sababu Berkane ashatanua uongozi wake, ana aggregate ya goli 4 mpaka sasa hivi.
Yule uhakika yule.
Ya, kwa hiyo ni uhakika hali ameshaenda finali. Kwa kuchukua kombe ni uongo.
Uone.
Labda tunaona atakuja naye kutambia amechomoa aje na medali tu, lakini kwa ubingwa hapana.
Kama amevaa medali.
Yeye medali atakuja kuchomoa.
Labda kuvaa medali una tatizo.
Hiyo anaweza akavaa, akienda vizuri kwa anavaa medali atakuja kuchomoa hapa. Si unajua sisi ni mapacha Kariakoo. Anachokifanya Kulwa na Doto na sisi tukianza si wakubwa bwana.
Lazima afanye.
Sisi ni Kulwa, Doto anaweza akatoboa.
Bwana. Kwa hiyo medali sio issue. Ila sio kombe.
Medali sio issue sana kwa sababu tushachukua, ila kombe bwana.
Oya kaka.
Hiyo naikataa. Hiyo naikataa kabisa. Kwa sababu huwezi fananisha kikosi cha vijana na wale wazee wa Yanga wa mwaka jana.
Kaka.
Hichi kuna damu changa, mtoto mdogo pale miaka 26.
Kaka kombe.
Kwenye kombe mimi nachukua. Yaani huu mwaka ni mwaka wa neema.
Kaka kombe.
Kombe nachukua kaka. Hapa Kibu, huku kuna ua, hapa kuna striker refu kuliko boli.
Mkwala.
Mkwala hilo.
Ndio, ndio.
Sawa. Hapo kadi ndio siseme. Pale kikosi mtu mzima ngoma. Ndio mtu mzima tunamlealea pale. Mwaka jana silikuwa ntete ntete. Wamecheza hadi na hao kina nani wa South Africa walioshuka daraja wale walikuwa wanaitwaje hawa?
Nani bwana hao wameshuka mpaka daraja.
Wameshuka mpaka daraja sasa timu ile. Akina Marumo Gallants wale walikuwa wanashuka daraja wale.
Ndio.
Lakini angalia vigogo nilivyokutana navyo mimi. Mimi mwaka huu naleta kombe. Haya maneno yangu haya, Mungu akituweka hai uje kwenye hichi kijiwe tena. Tukichukua kombe tu wewe uje kwenye hichi kijiwe. Na uzuri mimi namalizia.